Leo sasa tunaongelea kuhusiana na hiki kitu ambacho kimekuwa kina trend kwenye mtandao weekend na jana kimetrend sana, ambacho kilikuwa kinamuonyesha mtangazaji wa zamani ambaye ni mtu maarufu, mwigizaji na nani, anaitwa Ben Kinyaia. Alikuwa amefunga ndoa na mke wake huyo, lakini wanazengo sasa wa Instagram kama kawa wakawa wanasema kwamba amemuoa mwanamke ambaye amemzidi umri. Kwa hiyo maneno mengi, maneno mengi sana yalikuwa yanaendelea, lakini pia jana kuna picha na video ambazo zilitokea kwenye mitandao ambazo zikimuonyesha waziri wa elimu wa zamani Mheshimiwa Kapuya akiwa na amefunga ndoa, na inasemekana kwamba binti ambaye amefunga naye ndoa huko Tanga ni binti wa miaka 25. Inasemekana, haijawa confirmed. Kwa hiyo watu wakawa pia maneno maneno, lakini sasa maneno haya ya upande huu yalikuwa sio mengi sana, kwa sababu wengi walikuwa wanatoa hongera na nini kuliko yale ya Ben Kinyaia ambaye alikuwa ameoa mwanamke ambaye inasemekana anamzidi umri. Kwa hiyo tukauliza kipi bora? Unajua kipi bora kwa mwanaume kuoa mtu ambaye amemzidi umri au kuwa na mtu ambaye amemzidi umri, au kwa mwanamke yeye kuwa na mtu ambaye amemzidi umri? Tunaona mitaani kwetu, tunaona kwenye jamii zetu, wanawake tunaolewa na watu ambao wametuzidi umri mara nyingi. Yani it's norm, it's a rule of thumb kwamba mwanamke ukiwa na mtu wako, mwanaume wako, at least awe amekuzidi zidi kidogo, si ndio? Ukiwa na mwanaume mdogo kidogo hata mwaka mmoja, yani tayari, yani unajua yule kamzidi mwaka mmoja, unajua yule mkubwa kwa yule mwanaume, unajua yule, yani lazima, yani it's a norm. Sasa kipi bora? Wow, unaona kipi bora?
Kwa upande wangu mimi naona hakuna bora kati ya vyote viwili, lakini kwa sasa hivi tunaangalia na generation tunayokuwa na jamii tuliokuwepo. Tukianza kabisa vitu ambavyo hivi vitu twende mbele turudi nyuma vipo toka enzi, kwa sababu kwa upande wa mwane ndugu zetu Waislam, Mtume kumbuka alimuoa Bi Aisha na alikuwa ni mkubwa kwa Mtume Muhammad, alimzidi.
Na alikuwa na miaka 40 Bi Aisha.
Na pia tukija kuangalia, mimi naamini mwisho wa siku hata wana psychology wengi wanakuambia kwamba ukiwa mwanamke olewa na mwanaume ambaye amekuzidi umri. Why? Kwa sababu sisi wanawake tunawahi kuzeeka haraka. Kwa wana advice ni nzuri kuolewa na mwanaume ambaye nini amekuzidi umri. Japokuwa pia akikuzidi sana ni tatizo. Chemistry inakuwa ni tofauti kwa sababu mnakuwa mna share different story, different generation. Lakini tukienda mbele tukirudi nyuma kwa wenzetu nchi zilizoendelea, kwa is a normal thing. Mfano mzuri, rais wa Ufaransa, mke wake alikuwa ni mwalimu wake na alikuja kumwambia kama
Hivi unajua ni amepata pressure kiasi gani? Yani amepondwa kiasi gani?
yes, alipondwa sana tu na watu walimind.
Unaelewa? Amepondwa kiasi gani yani? Watu hawaelewi, wazazi wake wenyewe hawakuelewa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu sio tu kwa Waafrika, kwa sababu inazoeleka kwa Waafrika, lakini dunia nzima. Kwa sababu ukiangalia wenzetu, yes, wao wanaweza, mwanamke anaweza kaa na umri mkubwa akatembea na mtu wa mwanaume mwenye umri mdogo.
Na mtu
Alafu kwa wenzetu Sarah umesema kuhusiana na sisi tunazeeka mapema, si kweli. Si kweli, imezoeleka hivyo tu kwamba tunazeeka mapema, lakini ni kwa sababu ya vitu ambavyo tunapitia, tunazaa watoto, tunalea nini, unajua vitu vingi tu, unafanya vitu vingi, so at the time vinakuelemea, unaonekana unazeeka mapema. Lakini kwa kusema kweli, mimi sidhani kama sisi kweli tunazeeka mapema, ni kitu ambacho tu tumejiwekea kwenye akili.
Na inategemea tu wewe mwenyewe umejiwekaje.
Ila ehe, sasa kwa wenzetu nje kuna watu wengi wanatembea na watu ambao kwa mfano kama ukiangalia Gabrielle Union anatembea na mume wake, wamezidiana miaka 9.
Umejiwekaje? No. Na mume wake 10
Gabrielle ana miaka 46, Dwayne ana miaka 37.
yule 36.
37.
Ah, mwaka huyo itakuwa 10.
Ametimiza 37. So wamezidiana miaka 9 wale wawili. Lakini ukiwaangalia wanaendana. Umeelewa? J-Lo ameshakuwa na watu wengi ambao wamewazidi umri, ambao karibia miaka 20 wengine.
Azidi umri.
Alikuwa anatembea na Casper Smart ambaye alikuwa na miaka 25 at the time, J-Lo alikuwa na miaka 44. Kwa hiyo unaona kwamba ila watu wanamsema bado. Kwa hiyo lakini kwa nini watu kwa wanawake ambao wanatembea na vibabu, jamani tunaona wanawake wanaolewa na vibabu sana tu, sana tu, lakini hamna mtu anayesema chochote. Tena anakuambia kabisa they make a good couple au nini nini, lakini kwa wanaume inakuwa tofauti. Yani mwanne, why unadhani hii double standard iko hivi kwenye jamii, na sio tu Afrika, ni dunia nzima?
Ndio, unajua hususan nikizungumzia kwa upande wa Tanzania, tamaduni hizo sisi za kwetu zamani hazikuwepo kwamba mwanamke aolewe na kijana mdogo. Utakuta mwanamke mtu mzima aolewe na kijana mdogo, lakini utakuta pengine ndugu yako aliolewa na mtu mzima, mbabu huyo, na vitu vya kawaida tu, tena sherehe inakuwa nzuri tu nyumbani unasherehekea, kaolewa, kaolewa, unaenda kuishi na babu.